Kubeba mtoto pele bana nibishomeshana ubu taizi ni ate nirobo kilo askari iteseki bawon ubawa ni pressure mama amaskari gutuke na ise ikachashoswa hakuna. Sasa usibebana na watoto. Hata mimi namwambiaga mama, mama, wacha watoto, bado Mungu ametubariki na tuko na nguvu. Usitege wala usiweke akili yako kwa mtoto. Akinong'oneziwa na roho. Okay? Unanipata? Sasa hiyo ndio kujenga, utajimaliza na pressure. Eh? Unanipata sasa? Maana Mungu anasema utabarikiwa kazi ya nini? Ya mikono yako. Nikameri ya kubadia mapepo haya, chukua jembe. Sasa nikameri ya kubadia mapepo haya, kama ni biashara ingia kwa biashara. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio injili. Sijui kama watu walienda kutafuta injili zingine wapi. Maana Biblia inasema kwamba kwa roho na nini? Na kweli. Tunaona Biblia inazungumza vizuri. Simoni Petro waleka kulala bahari mkivua samaki. Naye alikuwa anahubiri. Anahubiri. Paulo pia amefanya kazi ya kushona ngozi, ya kushona vitabu, ya kushona nini, mifuko, ya kushona mahema. Injili iweze kusimama. Ndio utabarikiwa. Haleluya. Nashangaa kama mzee mwingine rafiki yangu alikuwa mchungaji, tulikuwa naye mahali. Nekunda Yesu akora miujiza, nekunda nione muujiza wa Bwana. Kwenda kuona hao. Nekunda niguo magunia 10 na funge na dada hapo na kulomba na nione kachua na basi. Inyo tesekenyegia na kindo nako. Na kulima. Bwana asifiwe sana. Ha? Wewe mzee alikuwa mzee, tigana na mzee yule alikuwa ananitaka wakaze. Tigana na mzee na wakaze yule yani. Izie turaho yangai wa wama. Haya, wakanunua magunia yao wakaenda wakaipanga kwa nyumba, wakafunga mlango na bibi yake. Fikia kama saa 10 hivi sauti zimepungua. Hawasema, hawasema. Hai, ingurama hizo kachofungua. Funge macho tena. Ra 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 ra, ndio Mungu akashukia kwa mama. Mama akajazwa Roho Mtakatifu. Ndio sasa alikuwa anakuja kudiachia hoya rwa kinyaza 10 tire kyama kilingiro ni ngai. Ndicho no ngai arutire wira munene kigwa nina ole habe. Mzee Mungu anamwambia, Roho wa Mungu ameshuka anamwambia usijaribu Mungu. Nunua gunia zake mpya na ngojea muujiza. Omba na kuwekelea mkono. Usifungue macho. Fungua macho. Kifungua macho una imani. Acha fungua macho saa 10. Ya fungua magunia yake kabla ilikuwa ni viki viki. Sasa Bwana asifiwe sana. Acha turudie kidogo hapo. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masia aitwaye Yesu, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndio. Haleluya. Yesu anazungumza mpaka yule mama anakubaliana na yeye. Anamwambia, wewe uliambiwa kwamba kuna Yesu anayekuja ambaye ni Masia, basi unayezungumza naye Ndio mwenyewe. Haleluya. Kwa hivyo habari njema ya Mungu, habari njema ya Yesu Kristo. Yesu akamwambia yeye unayenena naye, unayezungumza naye, yeye anayekuambia kwamba atakupatia maji ya uzima, anayekuambia kwamba utapata chemchemi itakayochemka ndani ya maisha yako, ndio huyo unayezungumza naye. Kwa hivyo siku ya leo huyo ndio anayezungumza na sisi siku ya leo. Hapo chini nasema nini? Mara hiyo wakaja wanafunzi wake ukastaajabu, kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema unatafuta nini, au mbona unasema naye? Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akamwambia watu, njoni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, haimkini huyu kuwa ndiye Yesu? Basi wakatoka mjini wakamwendea. Haleluya! Basi wapendwa, wacha niwaambie, neno la Mungu ni hai. Yule mama aliposikia ule ujumbe na akaufuatia na akaufuatia, ile vikwazo alizokuwa nazo, mtungi aliyokuwa nao aliuacha pale. Haleluya! Madhabahu yaliyokuwa yakimtesa kila siku anabadilisha wanaume kama nguo, aliyawacha pale. Mtego aliyekuwa anachukua na kwenda kutega nao wanaume kwamba anaenda kuchota maji, kumbe anaenda kwa mipango yao, aliwacha pale. Haleluya! Wapendwa, ahadi ya Mungu ni kweli. Alipowacha mtungi ule pale, ukabona boru wangu. Haleluya! Ukabona wangu ukawia mzinyi na ukawia asha mdomo wa makendo msigie ukamzera kwa manya he na bwana mndu na kona na mndu wanubodamala wakapokose hata manya kabisa kumwankoko mzinyi kwa ahali kwa bandu oko mndu abonwa mndu kuma kwenda. Haleluya! Sasa wapendwa, watu hawataki kuacha mtungi. Bwana ukasa, bwana na mtungi kwake oka. Bwana ukasa, ai bwana unako ba, bwana unako ba. Siku moja nilikuwa nahubiri Mombasa. Fika saa 12 nikashangaa. Na huyu dada si alikuwa kanisani. Ndugu mmoja akaniambia, wewe hujui hawa wanafanyaga kazi gani? Hata mchui kanisa. Basi hapo kwa mafasi kabwa. Ndio kanisa gani no kwa babide. Bwana sasa. Alikuwa na nguo zake za kama mtungi wake. Benda na gokindo nyumba hari imenda na sana na gobandu. Anapita mstari malaki. Barwa mazagazaga atende kumanya numo nusu ndio bora president washi. Na ndata ndio kulima kumkumbuke kwamba numo nusu ndio chilwa ndo. Ati ama kwa ndugu kwani sio dada fulani yule anaimbaga kwa kanisa fulani si ndio yule. Yule kanya na ushada daumu no kutaka kumjua angalia ile pesa yake imefunga vipi. Basi. Unapata? Sasa shida yaka Bwana alikuja kutafuta watu wanaomwabudu kwa roho na kweli. Lakini bandu mkabaki na mtungia boba. Dini ya mzee dundi kunda pele kwa roho na loli. Kama dada moja alikuja hapa. Vile dada kwa vile liaki. Hai, kumanye. Kafundisha kaniambia sasa kumanye hii. Utamwana kana shida kwenda kunifungua. Nitakufungua ni kitoi. Nikifungua bado. Nakunda kunifungua mnyango hapa hiyo. Ya baraka. Baraka gani nitakufungulia? Kitoi. Wewe umepeleka mwenzako mpaka akabadilisha nini masinde? Nebango masinde. Leso. Tawe takonishireka kwako dada. Ubu ni kikombe kwa byanywa. Maana alibeba gerode kana irizi wenda busa kwa hiyo boma.
Mgoso bandu obuba ozuba. Mgoso kama mariba wa marishira. Nomoni wenda apima kituo. Na pesa kakafuma mkano monu wada uzio gore gorara kivi. Babonka kama mariba wa marisha ao. Ende binywe checha mariba. Aha ni rangi. Ngamza tango kwa kuna nikufungue mnyango. Waki. Kitoi njifungue mnyango wa baraka. Bwana sasa. Ubishi kitoi cha sika mtoi. Na bakunda nikulombie kwa bakunda nikulombie kupata marasimio. Kwa besika mtoi. Bwana siwe sana. Unajua wapendwa, lazima tutafutie Mungu kwa roho na kweli. Siku moja nilikuwa nahubiri mahali, tunaenda nyumba kwa nyumba kusaidia watu. Haina kunda kule. Enda tukapiga kambi kwa boma moja. Watu wanakuja. Tumisha Mungu nikunda kulombia. Nikunda kulombia boma hapo. Kumbe abakundisha boma zima. Kamwambia mama, nabia kugulu, nabia kubona koka na baza hivi. Ai baza, simje maana hakuelewa. Maana ile da kwa fumbo. Ai, nze ndena mvua. Nabia kuzeta baza hivi. Uwa chapati na uwa kindo wambo katawetu kanuwa. Ai, ta ushaureda. Ato woku mnabe mbono abia chechi ya mwako oreda nyamara mwakuli. Tumishtabu kulombia haya hapa kuna mombe. Bwana siwe sana. Ndio kazi ya honganesi. Unanipata sasa? Sasa Mungu alikuja, alituma Yesu bandu bifunyo ashami matabia zao za kubeba ndoo, za kubeba miungu zao za kunasa kama ni wanaume, za kubeba vimbolo vabo vebwada baka itolewe kuchisiga. Maana yule mama ile inaambiwa ni mtungi, lakini si mtungi, inahitajishwa na mtungi kwa sababu alikuwa pale mtoni, na hiyo ndio ilikuwa kodi yake, password yake. Haina enda modeni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kama ile nilikuwa nakwambia, haina enda dukeni. Kumbe chap chap chap. Haraka. Basi walipoacha mtungi kukakuwa na mambo mazuri. Basi wakatoka mchini wakamwendea. Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi yule. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu ameletea chakula? Yesu akamwambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikamalize kazi yake. Hamsemi ninyi bado miezi 4 ndipo haya mavuno? Tazama, mimi nawaambia, inueni macho yenu muyatazame mashamba ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Haleluya! Kwa hivyo mioyo ya watu iko tayari kwa kuvunwa, lakini haiwezi kuvunika kama hakuna roho na nini na kweli. Maana yeko daredaya na mtu lazima ukuwe na chemchemi, na lazima kanisa waweze kuelewa ni Mungu gani wanaomba. Je, huyo Yesu naye mtaja kwa msikira? Haleluya!
Amen.
Ninaona wakati malaika Gabriel alipoenda kwa Mariamu, alipofika pale, alipomweleza, kuna mambo Mungu alizungumza. Na wakati ule Mariamu na Elizabeth walikutana, waliposalimiana. Haleluya.
Amen.
Yeah?
Ndipo unaweza kaona kwamba kama kuna maji ya uzima, kama kuna chemchemu hapa ndani ya tumbo ya mama mka Zakaria oka na Yohana, aha Mariamu oka na Yesu, wameenda kusalimiana, maana kila mtu ako na maji ya uzima. Haleluya! Panda rogwana na vana pia vavonana vikonde nyikifunyi mpaka vekemaye vachulwa roho vasia kudeda na viteto. Kwa hivyo ndani ya chemchemi ya mama Maria kulikuwa na mambo. Sasa uo roho nwave kundikandije ikanisa ya Mungu. Bwana atubariki.